Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kumpambania kijana mpaka siku ya sherehe bwana ya Esma, ukaamua kumvuta kijana. Hem, njoo toe burudani kwa baby mama wangu.
Yeah. Kwa unajua sisi kama team, ile siku ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa tumealikwa na pale mimi nilikuwa sina mahusiano na Esma, ilikuwa washikaji. Kwa hiyo tumealikwa pale kama washikaji. So ina maana Mavokali akawa ameenda pale, alafu pia Mavokali na yule binti, yule mtoto wangu mimi sasa kwa Esma Vitaraji wana chemistry fulani hivi. Kwa hiyo mtoto akawa na force sana, anamtaka Mavokali. Kwa hiyo mama mtu sasa kabidi anipigie simu. Kwa hiyo kwetu ikawa sio kitu kigumu kuweza kufika pale, tuka show love, yes. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba umetelekeza familia yako na umehamia kwa Esma. Yana ukweli gani haya?
Sijatelekeza familia yangu kwa sababu mimi na watoto mapacha na watoto wao wako kwa mama yao wanaishi vizuri. Kwa hiyo sidhani kama kuna kutelekeza familia, sijaelewa hapo labda familia ipi. Mimi familia naifahamu ni watoto wangu tu ambao nilikuwa nao na wako na mama yao. Yeah.
Uliachana na mama yao?
Ya mama yao tumeachana muda mrefu sana. Yes, muda mrefu sana, lakini tumebaki tukulea watoto kwa sababu wale watoto wao hawana hatia. Yetu sisi ya wazazi tuweze kuwaweka watoto. Kwa hiyo sisi tubaki kama wazazi kulea familia yetu. That's it, yeah.
Kuna comments zinasema kwamba hata huduma kidogo zimekuwa ni tofauti na awali, kwa sababu sasa hivi yani mapenzi yote umehamishia kwa Esma.
Ni maneno ya watu bro, kwa sababu unajua ukisema ukitaka kila kitu mtu ambacho anakisema wewe ukakichukulia kama ni kitu kikubwa kwako, huwezi kufanya vitu vyako. Mimi familia yangu sio tu watoto wangu ambao ni wa kuwazaa, hata watoto wangu ambao naishi nao pale kwa Esma ni watoto ambao nawapenda, na mimi ni mtu ambaye nathamini sana mtoto, kwa sababu unajua ukichukulia kitu ambacho wazazi wao I mean, wazazi ambao labda wazazi mtofautiana, alafu zile hasira ukazivaa na wewe mzazi ukakuchukia watoto, na kwa sio kitu kizuri. Ina maana watoto wangu mimi siwezi kusema kwamba kwa sababu sasa hivi niko na Esma nikawadharau watoto wangu, jambo ambalo haliwezekani bro. Watoto wangu wapo, wanaishi na mama yao na wanaishi vizuri. Hata kama ukipata time ya kumpata mama yao pia atakwambia haya anayosema, kwa sababu mimi siwezi kuongopa. Naongea kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Yeah.
Hivi jembe ili aingie kwenye mahusiano na mwanamke huwa anatazama vigezo gani hasa? Anasema kwamba huyu anaweza kunifaa kuwa girlfriend wangu au akawa mke wangu.
Mwanamke ambaye kwanza ana ile hofu ya Mwenyezi Mungu, alafu mwanamke ambaye anajituma, kwa sababu mimi naweza nikaamini sana kwenye kujituma, kwa sababu naweza mimi nikawa nacho mke wangu akanisaidia. No, sorry, naweza mimi nikawa siko nacho mke wangu akanisaidia. Na wife pia anaweza akawa hako nacho mimi nikamsaidia. Lakini ukishakuwa na mke ambaye tegemezi, ina maana itakuwa kwako ni changamoto sasa, kila kitu kiko kwako wewe. Ina maana inapofika time labda wewe ukalose, kwa sababu maisha bro yanapanda na kushuka. Leo unaweza ukawa uko level fulani, kesho kaenda level fulani. So ina maana lazima uangalie mtu ambaye unakuwa naye ni mtu ambaye anapambana kwa upande wake na unapambana kwa upande wako, then njooni nyumbani sasa mfanye mahesabu. That's it.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba familia imewatenga hivi, yani toka umekuwa na Esma kwamba Esma ametengwa nyumbani kwao kutokana yuko na wewe kwenye mahusiano. Je, ni kweli kuna utengano huo?
Sidhani, kwa sababu mimi sasa na sababu gani ya kufanya Esma atengwe na familia? Kwa sababu unajua familia huwezi kusambaratisha familia kwa sababu ya mtu mmoja. Mimi na Esma sasa hizi tuna almost miezi 9 bro. Kama familia ingekuwa imemtenga sasa, sidhani hata kama kungekuwa na ukaribu baina yake yeye na kaka yake, yeye na ndugu zake, yeye na mama yake. Watu wanaamua kusema, lakini hamna ukweli hapo.
Sasa na Esma anakaa kwako au wewe ndo unakaa kwa Esma?
Yeah. Tunaishi pamoja.
Mnaishi pamoja.
Yeah.
Yani ni nyumba ya nani yani?
Yaweza ikawa nyumba yake au nyumba yangu, lakini tunaishi pamoja.
Mnaishi pamoja.
Yeah.
Hiyo kali sana, nimeipenda.
Yes.
Okay, kwa hiyo mnaishi pamoja.
Yeah, sure.
Nini matarajio yenu, kwa sababu sasa hivi mpo kwenye uchumba, labda tutarajie labda kuna ndoa itafata au bado kidogo mnachunguzana?
No. Unajua kila kitu kinaenda kwa mipango. Alafu mimi mtu wa Kiislamu, pia yeye naye ni Muislamu, alafu pia tunamwamini sana Mwenyezi Mungu, tuna swali na nini. Swala la ndoa ni kitu ambacho ni kizuri, pia hata kwenye dini yetu pia tunashauriwa pia tuoe. Nadhani muda utafika. Mungu akipenda inshallah soon tutatangaza ndoa, tutakuwa mke na mume. Yeah, kwa sababu unajua hata yeye pia alikuwa anataka kuwa na mtu ambaye kwanza, yani ni mtu ambaye ana ile kitu niseme mwaminifu, hofu ya Mwenyezi Mungu, mpambanaji. So tu kwa sababu ndo mimi ndo Esma tena ndo nianze sasa kuwa kama Mario.
Ni kitu ambacho sio kitu kizuri. Hata huwa nachukiza mtu akiniambia jamaa, ni jamaa Mario. Wana muda mwingine nawaza Mario ni nini yani? Nini maana ya mtu kuwa Mario? Kwa sababu mimi napambana na mishemishe zangu, nampambana na msanii wangu, tuna hustle, tunafanya hivi. Huo sio Mario bro. Yeye anapambana ki design yake na mimi uwezo niambia mimi sasa ni Mario, Mario huo umetoka wapi sasa? Kwa hiyo yeye kama yeye anapambana kwa design yake na mimi napambana kwa design yangu, mwisho wa siku sisi ni familia. Yeah.
Juzi Esma bwana aliandika kwenye status yake na akasema kwamba akawashauri watu wengine ambao wana umri mkubwa waingie katika ndoa na vitu kaa hizo, na akasema kwamba ila msije mkamuiba mume wangu mimi. Jembe amempa nini Esma mpaka kufikia kiasi hiki? Kwa sababu upendo ambao anauonesha ni wa kitofauti tofauti, ambapo tumeona kipindi yuko na Petimani, kipindi yuko na yule mwingine Msizwa. Wewe umempa kitu gani cha ziada ambacho Esma anasema kwamba hapa nimefika?
Nadhani ni heshima. Ya heshima kubwa ambayo nimempa pia. Nahisi tu ni heshima kwa sababu mimi namheshimu sana yule mwanamke wangu. Namheshimu pia nampenda. Kwa hiyo nadhani hivyo ni vitu ambavyo yeye vinamfanya awe haumwambii kitu kuhusu mimi. Umeelewa? Yeah. Na mimi nipende kusema kwamba tuwapende wanawake zetu. Yaani haijalishi hata utasikia vitu gani, kwa sababu hata mimi wakati naanza na Esma bro, mishale ilikuwa mingi sana, lakini nilisema no, acha tu mimi nimwachie Mwenyezi Mungu, nikomae na mwanamke wangu mpaka hapa tumefika leo. Kwa hiyo ina maana yani mapenzi, unapoanzisha mapenzi mshirikishe Mwenyezi Mungu katikati. Ukishamshirikisha Mwenyezi Mungu pia nyinyi mkiwa kitu kimoja mnaenda bro. Yeah, yani usijali mtu atakisema kitu gani, hapana, wewe una ignore, unaenda tu, unaenda. Maisha yanaenda fresh sana.
Kwa hizi comment ambazo watu wana comment chochote wewe hazikushughulishi.
Kabisa, kwa sababu mimi sipendi comment, mimi nampenda Esma na siishi na comment, naishi na Esma. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anaye comment pale, mtu mwingine pale anaweza ka comment kitu kimwangalia hata yeye alivyo. Unaona sasa huyu tena ani comment ya mimi hivi na mimi tuko tofauti na yeye. Kwa hiyo unaona kwa hiyo una ignore tu muda mwingine hizo comment, unaacha kufanya vitu vyako vya msingi. Yeah.
Ni kitu gani ambacho una enjoy sana ukiwa na Esma au unakipenda ambacho sisi hatukifahamu?
Mwanamke wangu ni mtu ambaye ni mcheshi sana. Napenda mcheshi, alafu kitu ambacho kingine nakipenda kutoka kwake, huwa napenda akinuna. Akinuna kwa mzuri sana.
Na kwa bonge ya pisi.
Yaani akinuna, yani unajua akinuna ile, kuna muda hata mimi huwa natamani hata nimuuzi tu ile anune. Kwa hiyo akinuna anakuwa mzuri sana.
Kinoma noma.
Yes.
Hujawahi kutamani labda kuwa na mtoto naye ama hizo plani zipo, na kama zipo tusubiri nini?
Inshallah. Kila kitu ni plan. Tutegemee nitakuwa baba na yeye atakuwa mama. Na mpaka sasa hivi mimi ni baba kwa sababu kukaa na mtoto pale nyumbani ananiita baba, tayari mimi ni baba na wewe ni mwanangu. Kwa hiyo vyovyote vile atakavyokuwa mimi ni binti yangu yule. Popote nitakapoenda mimi ni binti yangu. Siwezi kusema kwamba nimkatae. Yule Taraji ni binti yangu na Esma ndo mama yake na Tarajia ni binti yangu na yeye mapacha wangu wao ni watoto wake. Kwa hiyo tuna watoto ila tutaongeza pia watoto. Yeah.
Tutarajie mapacha au
Mungu akipenda pia mapacha.
bwana? Mimi.